Somo la Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko sura ya 7 aya kwanza hadi ya 13. Mafarisayo na baadhi ya waandishi walitoka Yerusalemu wakakusanyika mbele ya Yesu. Wakaona wengi katika wanafunzi wake wakila vyakula kwa mikono najisi, yaani isiyonawiwa. Kwa maana Mafarisayo na Wayahudi wote wasiponawa mikono mpaka kiwiko hawali, wakishika mapokeo ya wazee wao, tena wakitoka sokoni wasipotawadha hawali. Na yako mambo mengine waliopokea kuyashika, kama kuosha vikombe na midumu na vyombo vya shaba. Basi wale Mafarisayo na waandishi wakamuuliza, mbona wanafunzi wako hawaendi kwa kuyafata mapokeo wazee, bali hula chakula kwa mikono najisi? Akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Akawaambia, vema, mwaikataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo yenu. Maana Musa alisema, waheshimu baba yako na mama yako, na mtukanaye babaye au mamaye kufa na afe. Basi ninyi husema, mtu akimwambia babaye au mamaye, ni korban, yaani wakfu, kitu changu chochote kupasacho kufaidi nacho, huwa basi, wala mruhusu badala ya hayo kumtendea neno babaye au mamaye. Huku mkilitangulia neno la Mungu kwa mapokeo yenu mliopokeana. Tena mwafanya mambo mengi yaliyo sawa na hayo. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, karibu kwa tafakari ya somo tulilolisikia. Namna gani tumwabudu Mungu wetu? Ndilo wazo kuu litakalotuongoza katika tafakari yetu. Kama tulivyosikia katika Injili, Wayahudi na Mafarisayo wasingekula kitu chochote bila kujisafisha. Hivyo basi, baada ya kuona wanafunzi wa Yesu wanaenda kinyume na mapokeo ya mababu, Mafarisayo na walimu hawakusita kuuliza. Rejea Injili ya Marko sura ya 7 aya 5. Swali hilo liliulizwa kwa hila ili kusikia Yesu anasemaje juu ya mapokeo yaliyoshikiliwa hata kupita amri za Mungu. Hapa tunaona waziwazi Mafarisayo na walimu wa kanisa wanashindwa kung'amua ni kitu gani hasa kinaweza kumtia mtu unajisi, na hasa ni sehemu gani muhimu ya kusafisha. Walifikiri kuwa labda uchafu wa nje ndio unaomtia mtu unajisi na kusahau kuwa ni yale yaliyoko moyoni mwa mtu. Leo kwa namna ya pekee naalikwa kutafakari ni kwa namna gani na mwabudu Mungu na katika hali gani. Naweza kujiuliza ni mara ngapi napokea sakramenti ya Ekaristi bila mastahili ili nionekane mbele ya watu kwamba na mimi nashiriki. Naishi ili niyapendeze macho ya mwanadamu na kusahau matakwa ya Mwenyezi Mungu. Yesu anawaita watu wa namna hiyo wanafiki. Wanamwabudu Mungu kwa midomo tu, lakini mioyo iko mbali. Rejea Injili ya Marko sura ya 7 aya 6 hadi ya 7. Wazo hilo hilo bado inaendelea, akieleza zaidi kwenye amri za Mungu. Anatumia mfano wa amri ya 4, amri pekee ambayo inaambatana zawadi aipayo atimizapo kikamilifu. Waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani.
Wayahudi walitolea vitu vya thamani ambavyo tumesikia vinaitwa korban, kiasi cha kuwasahau hata wahitaji, hasa wazazi wao. Leo tujiulize, ni mara ngapi tunawasaidia wazazi au walezi wetu kwa kidogo tulicho nacho, hao hata watu wanaotuzunguka. Tunashindwa kung'amua na kuona kuwa vitu tulivyonavyo ni vya thamani, hawafai kupewa, na hivyo kuepa amri ya nne ya Mwenyezi Mungu. Tukumbuke kuwa sio kila kitu kinachofanyika cha mapokeo kinamfurahisha Mungu. Kinaweza kikawa kizuri mbele ya macho ya wanadamu, ila kwa Mungu hakifai na si kwa ajili ya wokovu. Daima tukumbuke kuwa tamaduni ambazo haziendani na matakwa ya Mungu, ziwe nzuri kiasi gani mbele ya macho ya wanadamu, kwa Mungu hazikubaliki. Hatuwezi kumheshimu Mungu kwa matendo ambayo yanapendeza macho ya wanadamu tu. Jambo la kuzingatia ni kushika amri zake na kuzitenda. Amri ya Mungu ni kamilifu, wala haihitaji kuongezewa kitu cha ziada. Turidhike na kutii amri za Mungu bila kuongezea mbwembwe zozote. Vile vile Wayahudi walitaka mitume wa Yesu wajitenge na wajisafishe kwa ajili ya chakula. Na sisi kwa namna pekee, lakini tofauti na mapokeo ya Kiyahudi, tunaalikwa kujitenga kwa ajili ya kuchunguza madhaifu yetu, vikwazo na kutafakari kwa kina kuhusu maisha yetu ya kila siku. Na pale penye uhitaji, kuisafisha mioyo yetu kwa sakramentu ya kitubio. Tusiabudu kwa midomo tu wakati mioyo yetu iko mbali na kujisafisha nje, yaani jina zuri mbele za watu, kumbe mawazo na mioyo yetu ni tofauti na mwenendo wetu na kile tukitendacho. Daima matendo yetu yaonyeshe Ukristo wetu na uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Tuwe watu wa kuomba na kushirikiana na neema ya Mwenyezi Mungu kutafuta utakatifu. Pia kuwa chachu katika ulimwengu huu kupitia matendo yetu mazuri. Tuwe watu wa sala na wanyenyekevu, huku tukimwomba Mungu afanye mabadiliko katika mioyo yetu na kuwa watu wema siku zote tuwapo hapa duniani na mwisho tufike mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetolewa na Frateli Edison John Almasi kutoka Jimbo Katoliki la Bukoba, mwaka wa pili wa teolojia, Seminari Kuu ya Kipalapala, Tabora.